Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunaangazia jinsi kupanda kwa gharama ya maisha inavyochochea maandamano katika baadhi ya sehemu barani Afrika. Baadaye viongozi wa Afrika Magharibi waondoa vikwazo dhidi ya utawala wa kijeshi nchini Mali. Kisha changamoto zinazosubiri wahamiaji wa Ethiopia wanaorejea nyumbani baada ya kutorokea nchi za Mashariki ya Kati. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Barabara, hujambo na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashighadi. Tuanze. Mataifa barani Afrika yamekuwa yakipokea makombora ya misukosuko ya kiuchumi kutokana na vita vinavyoendelea baina ya Ukraine na Urusi. Tangu vita vianze, bei ya chakula ambaye ni asilimia 40 imekuwa ikipanda kila uchao katika maeneo yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Aidha, bei ya mafuta pia imekuwa ikipanda, hatua ambayo imefanya baadhi ya mataifa kuandamana. Jumatatu wiki hii usafiri wa umma ulikatizwa kwa Maputo, Msumbiji. Wiki jana maandamano yalishuhudiwa nchini Ghana kutokana na mfumuko wa bei ambao umefikia asilimia 28 mwezi Mei, huku Afrika Kusini ikirekodi asilimia 6.2 mwezi sawa na huo. Kwa upande mwingine, taifa la Somalia ambalo linashuhudia ukame mbaya zaidi limenakili mfumuko wa bei wa asilimia 10, kiwango cha juu kuwahi kushuhudiwa ndani ya miaka 15. Sasa nchini Kenya, zaidi ya robo ya raia wanaoishi katika baadhi ya maeneo ya nchi wanakabiliwa na viwango vya juu vya upungufu wa chakula, kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za serikali na Umoja wa Mataifa. Kukosekana kwa mvua kumefanya bei za vyakula kupanda na vita vya Ukraine vimeongeza makali kwenye bajeti za familia.
Jiji kubwa kabisa Afrika Mashariki linaweza kukosa huruma. Hivi ndivyo Florence amelazimika kuishi kwa kukusanya na kuuza vyuma chakavu kutoka jaa la takataka. Amekumbana na nyakati ngumu baada ya kibanda chake cha chakula kufungwa kupisha ujenzi wa barabara mpya ya kisasa. Florence anapata senti 85 tu za dola kwa siku. Hata hivyo, anasema bado angeweza kuwalisha watoto wake mara mbili kwa siku kabla ya bei za vyakula kupanda.
Saa hii hakuna hiyo mchele ya nusu, siwezi pata. Saa hii maisha imekuwa ngumu.
Hivi sasa ni nadra kwa Florence kununua mahitaji madukani au sokoni. Vitunguu vinatumika kwenye upishi wa karibu kila mlo nchini Kenya. Miezi 6 iliyopita, vitunguu vingegharimu senti 9 za dola za Marekani, lakini sasa bei yake imekuwa zaidi ya maradufu. Japokuwa mahala hapa ndipo mboga zinapouzwa bei rahisi zaidi Nairobi, familia nyingi haziji tena sokoni, hazina uwezo wa kununua vitu tena. Uzalishaji wa chakula umeshuka Kenya kwa sababu mvua hazinyeshi. Sasa wafanyabiashara hapa wanafuatilia kwa karibu vita Ukraine, kwani tayari inaonekana kuathiri sekta hii.
Vita imetokea katika nchi ya Ukraine na Russia, ambapo ina affect sana, sababu wa Kenya, ambapo nchi yetu ni ya Kenya hapa, tunategemea sana sana kuletewa mbolea kutoka nje. Sasa tunapoletewa hiyo mbolea kutoka nje, ina ile vita ambayo ilitokea inafanya wakulima wanapata gharama ya juu ya kulima.
Mita kadhaa kutoka hapa, Catherine asiye na ajiri anahangaika kupata chakula. Alihamia hapa kutoka Kitui, mashariki mwa Kenya. Wakati wa hali ngumu, mama yake alikuwa akimtumia chakula kutoka kijijini, lakini kwa sababu ya ukame, hiyo haiwezekani tena.
Sai kwetu ni kumekauka sana, hakuna mvua. Wakati kuna mvua kuna chakula ndio anaweza tuma. Sai hadi yeye anataka pia tumtumie. Sisi ndio anatarajia na sisi bado tuko na shida. Kumekauka kabisa, hakuna food ya ushago.
Zaidi ya watu milioni 4 nchini Kenya wanakabiliwa na njaa, lakini takwimu zinaangazia zaidi maeneo ya vijijini na hazijumuishi jamii zilizo hatarini katika maeneo ya mijini.
The issue is that when we have a drought situation, when we have food prices going up, and when we have an economy that is still recovering, then we have huge populations within the urban areas that are just as affected with food insecurity.
Swala ni kwamba unapokuwa na ukame, wakati bei za vyakula zinapopanda na uchumi ndio kwanza unajaribu kurejea hali ya kawaida, basi tunakuwa na idadi kubwa ya watu mijini wanaoathirika kwa upungufu wa chakula.
Serikali na wadau wa kimataifa sasa wanatathmini watu wangapi walio mijini walioathirika kwa upungufu wa sasa wa chakula, wakitumai kuleta misaada kiasi.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Viongozi wa Afrika Magharibi wametangaza kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Mali baada ya utawala wa jeshi kuahidi kufanya uchaguzi na kurejea katika utawala wa kiraia ifikapo mwaka 2024. Hata hivyo, vikwazo dhidi ya viongozi binafsi vya jeshi vitasalia. Alafu nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imezindua sarafu ya kidijiti inayojulikana kama Sango mwezi mmoja tu baada ya kuidhinisha matumizi ya sarafu ya dijitali ya Bitcoin kama sarafu halali. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuhusu uwezekano, kwani asilimia 90 ya watu hawajafikiwa na huduma za kimitandao. Alafu kituo cha kimataifa cha fedha kimezinduliwa Jumatatu hii jijini Nairobi, hatua ambayo inatarajiwa kuboresha uwekezaji wa kimataifa nchini humo. Wawekezaji wa kigeni watanufaika na ruzuku ya ushuru na uhamiaji pamoja na eneo la kufanya biashara katika jengo hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde hatua ambazo serikali barani Afrika zinafaa kuchukua dhidi ya mfumuko wa bei unaozidi kuongezeka. Na tusalie katika suala hilo la kupanda kwa gharama maisha na vita nchini Ukraine ambavyo vinaendelea kuongeza hali na kusambaratisha usambazaji wa chakula na nishati duniani. Sasa kulingana na ripoti ya kimataifa, vita vya Urusi na Ukraine huenda vikapunguza kiasi cha ukuaji wa uchumi barani Afrika kufikia asilimia 3.8 mwaka huu, huku Benki ya Maendeleo ya Afrika imekadiria kuwa huenda Afrika ikapoteza zaidi ya dola bilioni 11 za uzalishaji wa chakula. Hali ni mbaya kiasi cha kwamba baadhi ya nchi barani Afrika zimeweka mikakati kulinda chumi zao. Kwa mfano, wiki jana Benki Kuu ya Zimbabwe iliongeza kiwango cha riba hadi asilimia 200, na huku mwezi Mei serikali ya Senegal ilizindua msaada wa fedha za dharura wa dola bilioni 64 zitakazosaidia zaidi ya watu 500,000 maskini. Sasa awali nimezungumza na Francis Maina, mchanganuzi wa masuala ya uchumi. Nilianza kwa kumuuliza nchi za Afrika zimeweka mikakati gani kuwasaidia wananchi wake kupambana na kupanda kwa gharama za maisha. Tumsikize.
Nchi nyingi za Afrika hazijaweka mikakati mwafaka ya kusimamia mporomoko wa uchumi kutokana na janga la COVID na hii vita ya Ukraine na Russia ambao imesimamisha uagizaji wa ngano na fertilizer kutoka Russia na Ukraine.
Unahisi labda ni mikakati gani ambayo serikali inafaa iweke ili kuhakikisha kwamba basi wananchi wanapata ile afueni, sio?
Sindio, nchi za Kiafrika zinatakiwa kwanza zipunguze mambo ya infrastructure development, miradi mikubwa mikubwa, waingilie mambo ya kilimo ili wananchi wapate ufueni wa kuwa na chakula, kwa sababu ukisikia nchi zote za Afrika shida ni ile chakula ya kienyeji ama staple food, ndio bei imepanda zaidi, na nchi nyingi ziko na madeni kutoka China, kama Kenya, kama Egypt, Tunisia, Angola, Malawi wako na madeni, Zambia wako na madeni kubwa sana kutoka China. Kama wangetaka kujisaidia, wangeuliza Uchina iwapee afueni ya 50% ya kulipa madeni mwaka mmoja ama miaka mbili, hiyo pesa ingine itumiwe kwa kuboresha hali ya kikilimo na kuongeza idadi ya watu wa mafactory ambao wanataka kujenga, ili wananchi wapate ufueni wa kazi na nchi iweze kupata ipate kuchukua ushuru kutoka kwa hizo makazi, halafu naye serikali ipunguze uitichaji wa kulipisha taxes.
Na vidokezo gani utapatia mtu wa kawaida ili kuweza basi kumudu hali kama ni swala zima la jinsi atakavyotumia matumizi yake?
Ningeambia watu wa kawaida wajipange na kuwa watu waangalifu kutumia kitu ile tu mtu anahitaji sana, kama ni mafuta ya kupika, kama ni chakula kama ni mahindi, kama ni maharagwe. Mtu anatumia pesa kulingana na mwafaka wake wa kutumia wa ile malisho ya boma. So ni lazima hata nchi za Kiafrika Viongozi wao waangalie mashida ya watu, waone ni kitu gani ambao haitakikani sana kulipishwa taxes mingi sana. Kama mafuta ya hapa Afrika tunalipa tax zaidi.
Na Ethiopia ina mipango ya kuwarejesha nyumbani raia wao 100,000 wanaofanya kazi Mashariki ya Kati, wengi ikiwa Saudi Arabia na Yemen. Umaskini, migogoro na vita katika maeneo mbalimbali nchini imewalazimisha kutafuta fursa nje ya nchi. Wengi wao walipitia njia za hatari, lakini pia kuna changamoto za maisha zinazosubiri watakaporejea nyumbani.
Dine amerejea nyumbani Ethiopia, lakini anahisi kuchanganyikiwa. Hakufikiria kwamba atarejea kuishi katika makao ya muda ya Umoja wa Mataifa. Alipokuwa na umri wa miaka 16, walimu wake waliacha kuja shuleni kutokana na ghasia za mara kwa mara magharibi mwa Ethiopia. Hapo ndipo alipoamua kusafiri hadi Saudi Arabia na kutafuta pesa za kutunza familia yake. Lakini safari haikuwa rahisi kama alivyotarajia. Ilimbidi asimame nchini Yemen kwa sababu ya afya mbaya, lakini sio kabla ya kuvuka jangwa na bahari akiongozwa na magenge ya wasafirishaji jeuri.
Nuu dawwala warra keenyatti dawwaladhaa jedhanii.
Walanguzi hawa walitufanya tuwapigie simu wazazi wetu kuwaomba tutumie pesa. Walikuwa na bunduki. Usipolipa hupati chakula wala maji. Wakati mwingine walikupiga na kufanya upige kelele ili wengine wasikie. Wanakupiga na kukuacha na njaa, na unapokuwa dhaifu wanakutupa mitaani. Ukifa wanakuacha jangwani.
Dine aliona baadhi ya wasafiri wenzake wakifa wakati wa safari hiyo ngumu, ikiwa ni pamoja na milipuko katika kituo cha kizuizini huko Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Mwezi Machi, mamlaka ilitangaza mpango wa kuwarejesha wahamiaji 100,000 katika kampeni ya takriban mwaka mzima, huku Umoja wa Mataifa ikiwarejesha maelfu ya waliokwama Yemen. Shukria ametumia zaidi ya miezi 8 gerezani huko Jeddah baada ya kukamatwa katika harakati za kuwakamata wahamiaji wasio na vibali. Baada ya takribani mwongo mmoja kwenye nchi tajiri ya mafuta, hakuwa na chochote aliporudishwa nyumbani.
ፓስፖርትም መታወቂያም የለኝም።
Sina passport au kitambulisho cha taifa. Kwa sasa natembea na kibali hiki cha kurejeshwa nyumbani kwa sababu naogopa.
ራሱ ፈርቼ ማለት ነው።
Naam, na iwapo ilikupita, jeshi nchini Uganda imekanusha ripoti kwamba inajaribu kuivuruga Ethiopia kwa kutoa mafunzo ya msaada kwa chama cha Tigray cha People's Liberation Front TPLF ambacho kimekuwa na vita na serikali ya Ethiopia tangu mwaka 2020. Halafu shughuli za usafiri zimelemazwa nchini Sri Lanka kufuatia uhaba wa mafuta, huku taifa hilo likishindwa kulipa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje kufikia jana mafuta yaliyosalia. Mwisho wa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Lynace Mwashighadi. Hadi kesho.